Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tumekutana hapa zote za tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kushtua watu wengi sana kulingana na kitu ambacho ameweza kuandika kwenye page yake ya Instagram. Watu wakisema kwamba namna gani tena Tanasha, nini kimekukuta? Namna gani tena, nini kimehappen kwako? Mrembo kutokea 254 nchini Kenya anakuambia kwamba anataka aikimbie Kenya. Kwa sababu gani? Anakuambia kwa sababu ya matukio ambayo yanaendelea kule. Kwa hiyo yeye anaona kabisa hawezi kuendelea kuvumilia. Yeye pamoja na familia yake, watu wake wa karibu, marafiki, anakuambia ni bora akakimbia Kenya. Anataka kuondoka Kenya, aondoke aende mbali kabisa ambako sisi, mimi na wewe hatupajui ni wapi anaelekea, lakini anakwambia bora aende, bora aende kwa sababu hii nchi imejawa na vitu vingi ambavyo si vizuri, vitu ambavyo ni vya ajabu kwelikweli. Matukio ni mengi kila kukicha, matukio ni mengi sana. Kuna kile kisa cha mchungaji, lakini pia kuna mambo mengi yazidi kuendelea kule Kenya. Sasa hivi kidogo hali ya uchumi sio nzuri. Unaambiwa hata mishahara kwa wafanyakazi inachelewa kwa sababu ya hali ya uchumi wa Kenya kuyumba kidogo. Kwa hiyo ni swala ambalo huwa linatokea kwa kila nchi sometimes. Hata Marekani dola ina collapse, inashuka chini, ina drop. Kwa maanake kuporomoka kwa uchumi si Tanasha Donna Oketch waanze kufikiria kuondoka, lakini anakuambia mambo ni mengi sana ambayo yanapelekea yeye kutaka kuondoka. Mojawapo ni fujo ambazo zinaendelea huko Kenya. Ameweza kuposti video nyingi nyingi sana hapa akiwa na familia yake, akiwa na NJ na watu wengine marafiki, na yeye mwenyewe akienjoy. Lakini pia akaja akasema kwamba tuangalie kwanza hizo video alizoziposti Tanasha Donna Oketch, halafu tuone pia aliandika nini kwenye page yake ya Instagram baada ya hizo videos kuwa ameziposti. Kwa kuangalia, akaja akasema kwamba jamani, jamani, sidanganyi wala siongopi. Yaani hii nchi imejaa machafuko sana. Yaani sidanganyi wala siongopi. Jamani, hii nchi imejaa machafuko sana. Najaribu kuchukua familia yangu na mizigo yangu niweze kuondoka salama. Yupo anawaza. Yupo anawaza huenda tukamkosa East Africa mwanamke, manake akawa ameondoka jumla, akaondoka zake akarudi kule ambako alikokuaga akiishi zamani, kwa sababu naambiwa alitoka Kenya akiwa darasa la 6 akaondoka akaenda Europe, amekaa kule, amekuja kurudi mwaka 2019 hivi kama sio 18, ndo akawa amerudi tena Kenya kuanza harakati zake zingine, maisha kama kawa yakarudi. Lakini alikuwa anarudi kipindi kile, alirudi akafanya kazi na Alikiba kama video vixen, baadaye tena akachomoka tena akaja akarudi, ndo aliporudi akawa amekaa kwa muda mrefu mpaka Diamond akawa amemuona akamchukua. Sasa this time hatujui anataka kuelekea nchi gani, lakini nakwambia kikweli hadanganyi wala haongopi. Hii nchi imejaa machafuko sana. Anajaribu kuweza kuchukua familia yake pamoja na mizigo yake yote ili aweze kuondoka salama salimini katika nchi ya Kenya. Akasema kwamba kikweli machafuko ni mengi sana. Cause tunazidi kuendelea, tunazidi kuendelea kila kukicha yanazidi kuendelea yale yale toka mwaka 2023 uingie, yani manake machafuko yanazidi kuwa mengi. Anasema Kenya Kenya wagwan. Kenya vipi jamani, nini kinachoendelea? Kwa sababu hakuna mapumziko, kila siku ni machafuko yale yale. Watu wengine nchi zao wanafurahia, watu wengine hakuna story kama hizi, mara nani kimekuwa hiki, mara kule kimetokea hiki, hazipo hizo mambo, lakini kwa Kenya mambo yanazidi kuwa mengi sana. Sasa Tanasha, utaenda wapi? Wasema kwamba home sweet home, nyumbani ni nyumbani tu, hata kama kuna nini, ila kikubwa gatuku ni kuombea yaweze kuisha matatizo. Kama ni haya mambo ambayo yanatokea kwa sasa na vitu ambavyo sio vizuri ambavyo mwenyewe labda vinakuvuruga akili, ni kuombea tu dua kwa Mwenyezi Mungu kwamba haya yote yaweze kuisha. Kama kuna watu wanapoteza uhai kwa sababu ambazo hatujui ni nini, kama za mchungaji na vitu vingine kule, magaidi manini, ni kuombea Mungu tu aweze kuisha, lakini kusema kwamba eti nikimbie ndo kwa usalama zaidi, hapana, sidhani kama hicho kitu utakuwa sahihi Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo ila kama utaona namna gani vipi, wewe rudi tu hata kwa Diamond, kwa sababu ni mzazi mwenzio, umezaa naye. Kwa hiyo Anaweza kukupokea naamini, na sisi pia tunakupokea kwa sababu tunakupenda sana. Tunatamani sana urudi Tanzania uweze kufurahia, na sisi pia tunaogopa kama machafuko yataendelea, hayo machafuko ambayo unazungumzia, alafu tunajua kabisa tuna mtoto wetu pale Kenya NJ Nasibu Abdul au Nasibu Junior, lazima tupambane kuhakikisha anarejea kwa babake, unajua zile. Kwa hiyo Tanasha, hiyo ni taarifa ambayo ameweza kushare na sisi kwenye page yake ya Instagram, akionyeshwa kabisa kuweza kuvurugwa na situation ambayo inaendelea kule Kenya. Anakuambia hali sio rafiki, na kila kukicha toka imeingia mwaka 2023 kwa Kenya mambo yanazidi kuharibika, yani hakuna uafadhali, kila siku leo kitaisha hiki, kesho kitakuja kingine. Kwa hiyo kwa upande wake Tanasha Donna Oketch anakuambia ni bora akachukua familia yake, manake kama kuna ndugu yake, kuna bibi yake, kuna shangazi yake na mtoto wake, akafunga safari kuondoka. Tumtegemee Tanasha kumwona yuko Belgium, ambako kule amekulia pia ni kwao. Tutegemee TANASHA Donna Oketch kumwona yupo German kwa sababu pia ni sehemu ambayo kaishi sana. Umeona ni sehemu ambazo Tanasha Donna Oketch anazikubali, alikuweko na ataendelea kuweko. Tunakumbuka hata ilikuwa ni mwezi wa 12 kama sio 12 wa kwanza mwanzoni, aliweza kuonekana akiwa kule nchini, akiwa katika nchi ya Belgium. Alitoka Paris akawa ameondoka moja kwa moja straight to Belgium. Kule akutana na ndugu zake wengine, bibi yake, na maisha alikuwa ni fulufulu, alikuwa ni bata batani. Kwa hiyo huenda akaamua kuondoka kurejea katika nchi hiyo. Ni swala la muda, tuendelee kusubiri tuone dada yetu, shemeji yetu huyu ataelekea nchi gani baada ya machafuko anayosema kwamba yanampelekea yeye kutaka kuhama na kuondoka nchini Kenya. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe umetoka hapo chini step nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tokea makengele unigusa mara moja, maana kama unakuwa turn on notification kila tutakapopostia, basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo kila siku sisi tunapita nazo. Naitwa Kelly, mtu pekee ambaye kila siku nahakikisha na kusogezea taarifa zote za mastaa wetu wakitokea nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania, yaani nimesema kwamba ni duniani kote. Sisi ndo kazi yetu kubwa kukusogezea hizo updates. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao. See you once you see me